Wengi wao hawajui hizo processes, wengi wao hawajasoma katiba za chama zao, hawajui elections na nomination rules za chama zinasema nini, na pia hawajui process ni gani itafuatwa when they have grievances na vile zitakuwa addressed. Sasa sana sana the issue of finances imekuja because wamama wanasema that even if aggrieved, wanafaa paswa kuwa na fedha ndo pia wapate kuenda kama as far as the political parties dispute tribunal or the high court.
Vikao hivi viwe mara kwa mara, isiwe tu ni wakati wa uchaguzi ile uko karibu basi wanatuletea, isiwe hivyo. Wacha iwe mara kwa mara, watu wazoee, wajue kuna nini na nini, na kama kuna mabadiliko labda kwa sheria fulani iwe inajulikana na mapema, watu wanazingatia na mapema na kuifahamu.
Kwamba sisi kina mama ni kweli tuko wengi, lakini tukigombea vile viti ambaye zile katika nyadhifa mbalimbali huwa hatufaulu. Na leo tumekuja kusoma mambo mengi, tumekuja kusomeshwa mambo mengi na ORPP. Ni kwamba lazima sisi kina mama tujiunge kwa sauti moja, manake tukitaka kufaulu katika ile two-thirds gender right, sisi ni lazima tujitolee. Kama tuko wengi, ni kitu gani ambaye inaweza kutuunganisha wamama katika kila constituency, katika kila ward, ili tuweze kuwa tumeelect yule mama ambaye tunamtaka.
52% ya wajipigaji kura ni wamama ndani ya Kilifi County, hivyo kwamba tukiungana serikali twaweza tukaiunda na viti mbalimbali.